Kwa nafasi hii kwanza kabisa kurudishia shukrani gavana wetu Fernandes Barasa kwa kazi mzuri alifanya. Ukiangalia hapa tuko na alama ya black, hii ni lami. Tumekuwa tukiumia mara mingi, hii barabara haijakuwa ikipitika. Lakini vile tunaona saa hizi tumeweka zulia ama tumeweka carpet ya lami na tunaona inaenda kutusaidia kwa manufaa mengi zaidi.
Tunashukuru sana kama wakaaji wa hapa, biashara tutafanya, imepunguza hata vumbi kwa barabara, afya yetu itakuwa mzuri na tutaishi maisha mazuri, kwa sababu vumbi imekuwa ikichangia ugonjwa tofauti tofauti.
Na miaka mingi barabara imesumbua, sababu huku watu ni wakulima wa mahindi, mpaka hivi karibuni mambo ya miwa imeingia. Usafirishaji kama kumenyesha imekuwa kazi ngumu sana, lakini kwa saa hii lami naona imeleta manufaa kwa wakulima wa Lugari, mazao kusafirisha itakuwa kazi rahisi sana.
Kwanza kabisa tunaona kumekuwa na traffic mzuri ya wafanyabiashara. Saa hizi wana uwezo wa kufanya biashara yao bila kuumia. Pale nyuma hii barabara ilikuwa ipitiki, wengi wa magari za kubeba mizigo walikuwa wanatumia pesa mingi sababu walikuwa wanakwama, wanaweza kusukumwa. Na wengine pia ilikuwa ina wagharimu pesa mingi kufanya service na maintenance ya gari yao. Lakini vile tunaangalia saa hizi mambo iko shwari kabisa.
Kazi ambayo itakuwa imebaki, ile kazi mzito itakuwa kazi ya kuweka drainage. Hiyo drainage tunataka tufanye protection works, inaitwa stone pitching, ambayo tutaweka mawe pamoja na simiti na mchanga to be able to take care of this soil erosion ambayo tunapata kwa experience katika barabara hii, kwa sababu tunajua sehemu hii mvua inanyesha sana na maji ambayo inatembelea kwa mitaro ni maji mingi sana. Pia tunatarajia kuweka kitu ambacho tunaitwa road furniture. Road furniture ni vitu kama channels tuweka pale kwa soko na road curbs. Na pia tutapaka rangi wakati tunamaliza kuweka lami. Tukishamaliza kupaka rangi, pia tungependa kuweka bumps especially karibu na mashule na yale maeneo ambayo tunatarajia perhaps waendeshaji wa bodaboda ama magari wanatembea kwa kasi sana.